Msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu, karibu kwenye episode ya 29 katika mwendelezo wa simulizi hii, na kukumbusha pia unaweza ukaipata simulizi hii kupitia channel ya YouTube ya kwetu inayokwenda kwa jina la NelVision au NB Channel. Karibu kwenye sehemu ya 29. Kiukweli baba alionyesha ukomavu na wanaume wa hali ya juu. Alimwambia mama kuwa amemsamehe licha ya kuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, lakini bado wataishi wote na ndoa haitovunjika. Hayo yote yalitokea ni mipango ya Mungu tu, hivyo hatuna budi kuikubali ili maisha yaendelee. Na mama pia alimwambia baba, alimwomba baba msamaha na wote wakasameana na mioyo yao ilionekana kuwa safi. Na hisi ni sababu ya dini, maana licha ya makosa ya kibinadamu waliokuwa wakifanya wanandoa hawa, lakini pia walikuwa ni waumini na wachamungu wazuri sana. Walihudhuria ibadani mara kwa mara. Hii ndio sababu iliyofanya wawe na mioyo safi na miepesi. Mama pia aliachana na yule Danieli, kwani ilisemekana kuwa yule Danieli ndiye aliyekuwa mwathirika na ndiye aliyetuambukiza mimi na mama, lakini baba hakuweza kupata kutokana na damu na kinga ya mwili wake kuwa imara. Na mama aliachana na Danieli na haikupita hata mwezi, yule Danieli naye alihamishwa kikazi kwenda mkoa mwingine. Kiukweli hata mimi licha ya kuwa na virusi na mimba isiyokuwa na mwenyewe, lakini bado nilipatwa na furaha kwa namna baba na mama katika mji ule walivyopokea na kulimaliza tatizo lile kubwa lililojitokeza baina yetu. Tena kwa kiasi kikubwa tulilisababisha wenyewe kwa uzembe na tamaa zetu za mwili. Lakini kila mtu pale ndani alikubaliana na ile hali, kisha tukaamua kuanza ukurasa mpya. Kwa kukubali vile matokeo ilitufanya tuwe na furaha tena, na tulienda kanisani tukaungama kwa Mwenyezi Mungu ili atusamehe kwa yale madhambi tuliyotenda na kumkosea Mwenyezi Mungu. Kwa imani tuliamini Mungu Baba naye ametusamehe. Baba alisema kuhusu Jose tusimwambie kitu chochote na tujitahidi hata akirudi kutoka shuleni asijue kilichokuwa kinaendelea kwa sasa. Inabidi tumwache aendelee na masomo, sababu mwakani alitarajiwa kufanya mtihani wa taifa wa kumaliza kidato cha 4. Binafsi nilimwahidi baba kutomwambia Jose kitu chochote, na nilimwahidi baba pia kumlinda Jose kama mdogo wangu pia. Baba aliniambia kuwa yeye mwenyewe atakaa na Jose na kumweleza kila kitu kilichotokea pale nyumbani, sababu hatuwezi kumficha siku zote, kwani na yeye sasa ameshakuwa mtu mzima. Basi bwana, huwezi amini, maisha yalirudi kama zamani. Ilifika wakati Jose pia alirudi kutoka shuleni kwenye likizo ya mwezi wa 12, na wala Josefu hakuhisi kitu chochote kibaya, hakuwauliza wazazi wake. Lakini alipojaribu kudadisi, mimi nilimwambia kuwa ni sababu ya yale mahusiano yetu mimi na yeye, na baba alihisi, na ndio maana alienda kupima ili kuthibitisha kama kweli mimba ni ya kwake. Lakini vipimo havikuonyesha kama Jose anahusika. Baada ya kumwambia hivyo, Jose aliridhika na tukaendelea na maisha. Ilibidi nimdanganye. Maisha mengine yaliendelea ya furaha. Nilishuhudia upendo ukizidi kwa baba na mama, licha ya kuwa mmoja alikuwa tayari ni mwathirika. Nafikiri baba alifanya hivyo ili mama asihisi kama ananyanyapaliwa. Kwa pamoja wote tulianza dozi ya ARV na afya zetu zilikuwa kama kawaida tu. Hakukuwa na shida. Niliwapa taarifa wazazi wangu kuhusu ule ujauzito. Niliwaambia kuwa baba yake yupo, but hatuwezi kuoana sababu yeye alikuwa tayari ni mme wa mtu na ni Mkristo, hivyo ilikuwa ni kama bahati, hawezi kuoa wake wawili. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya. Lakini aliahidi kumhudumia mimi na mtoto. Wazee wangu hawakuhamaki sana, walisema wao jambo wanaloshukuru ni mimi kuwaletea mjukuu tu, hayo mengine nitajua mimi mwenyewe. Kilifika kipindi mpaka nikajifungua. Nashukuru Mungu nilijifungua salama na mtoto alitoka bila matatizo yoyote na mwenye afya tele pasina maambukizi yoyote ya virusi vya ukimwi, sababu nilikuwa nikihudhuria kliniki bila kukosa na kutumia dawa za kumkinga mtoto ili asipate maambukizi ya virusi.
Hivyo mwanangu alitoka salama salimini. Nilifurahi sana kumuona na aliniongezea furaha kuliko hata nilivyokuwa nayo hapo mwanzo. Yule mtoto kikweli alifanana sana na Jose na baba yake, hivyo hata bila DNA ungemwona usingekataa kama ungeambiwa yule mtoto ni wa baba mwenye nyumba au ni wa mwanaye Josefu, maana alitoka kopi ile ile. Sababu mwenye nyumba alifurahi, baba mwenye nyumba alifurahi kumuona japo hakusema, lakini moyoni alikiri kuwa ile ilikuwa ni damu yao kabisa. Hivyo mzee alisema mtoto yule atalelewa na kukulia pale na ndiyo kwao. Kwa upande wa mama akupinga kabisa swala hili, na kwa moyo mkunjufu na safi alikubaliana na mume wake, maana kila kitu kilijionyesha wazi pasina pingamizi lolote. Usingeweza kupinga na kukataa, maana kila kitu kilijionyesha wazi kabisa kuwa yule ni mtoto wa damu ya pale nyumbani. Kiukweli nilifurahi sana kumuona mwanangu.